Mambo vipi? Hope kila mtu ako fiti. Nimewapromise kuwaletea venye scenario iko, venye mambo iko, venye mambo inaendelea kuchemka kutoka mwanzo mpaka mwisho. But after mwisho wa hii video, mwisho wa hii video ama mambo ya Eugene itakuwa fit, mambo ya Eugene itaenda kuwa fresh. So for the last one week kuna time anaitwa nani, kuna time Rebecca alikuja na boyfriend mwenye alikuwa anadai wamedate for 2 good years. Sijui kama mnakumbuka hiyo scenario. Sasa Becca alikuja akafunguka, akakuwa open, akasema huyu jamaa si hakuwa boyfriend yake. Huyu alikuwa sijui Bantu kitu kama hiyo, huyo mwenye kuna time alijaribu kupigana na anataka kushikanisha daktari pia akanijaribu. Kumbe jamaa alikuwa amelipwa. Hey. Jamaa alikuwa amelipwa 100 kukuja tu kupretend kuwa ye ni boyfriend ya Rebecca. Watu wako na pesa huku nje. Si hata angenipea mi, hata usinipee 100, nipee tu 98, kata tu thao mbili. Nikuje tu niseme mi ni boyfriend yako. Usinipee ikiwa 100, nipee tu nusu nusu yake hiyo pesa. Kumbe Rebecca yeye amekuja akaongea na huyu jamaa, nataka tuende pale. I think alikuwa anataka kufilisha huyu jamaa wetu. Ah, hiyo kitu yani imenipiga shock design nyingine hata uwezi, yani sikuwa natarajia, sikuwa naamini kaa hiyo kitu inaweza kuwa hivyo. Ati sasa aliamua baadhi ilifika pahali mpaka akaamua ile kuongea tu kweli. Akasema sasa hiyo ni akiwa tu kwa pain, ni kwa hii pain. Akasema mi hata jamaa mwenye nilikuja naye alikuwa hakuwa boyfriend yangu, ni jamaa tu tulipatana. Hata apart from hata kuwa boyfriend, hata si best yake, kuna jamaa tu kuna dem sijui fulani alimconnect akuja a pretend yeye ni boyfriend wake na wamedate for 2 years. Jamaa alipigwa kama mna imagine siku zenye huyu jamaa alikuja, I think kila apia alikuwa anapigwa so na yenyewe alipretend kuwa couples wakiwa wawili. Hiyo nao alipretend. Yaani Becca analipa jamaa 100K, jamaa pretend kuwa boyfriend. Ai, kuna watu wako na doo huku nje. Sasa kama kuna mwenye ako na hiyo nini akuja tu, naweza kuwa either sio nitasema aje, but naweza siwezi kosa pale naweza simama. Wewe ukikuja tu na miera yako amue tu ni kuna pahali unataka nisimame, ah, siwezi. Ah, hiyo pesa ni pesa mzuri. Ai, huyu jamaa hizo siku zenye wamekuwa akitembea na yeye jamaa daily, so ai, hiyo pesa mingi hiyo. Ai, pesa mzuri yaani, na hiyo ni ile afilishe Eugene. Pesa, money talks yo. Money, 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 money talks. Rebecca. Sasa hizi ni vitu zenye alikuwa anaongea time yenye kumeumana, kimeumana. Sasa hiyo anauma na meno. Kuna kitu nataka kukuambia. Unajua hata mwenye nilikuwa nakuja na yeye sijui nini hakuwa boyfriend yangu, na hata ni jamaa hata tulikuwa tunajuana, nilikuwa namlipa jamaa. Kumbe jamaa alikuwa boka. Jamaa yeye alikuwa anaangalia mkwanja. Aish. Hii lakini kati ya watu wenye unaweza fia kwa hii dunia mmoja ni Becca. Lakini yeye tu alifanya vizuri kusema ukweli, kusema huyu jamaa hajawahi Hawajai date, ni jamaa tu alipatana na yeye akaongea na yeye. So jamaa yeye alikuwa biashara, si ati alikuwa either boyfriend yake ama alikuwa hata ile ubesti besti, si ati alikuwa hivyo. So ni Murio tu, ni Murio alikuwa ajanda, yani alikuwa, yani tunaweza sema in short alikuwa yeye alikuwa anatafuta mukuchu. Jamaa alikuwa busy. Time yenye tunaanguka nayo hapa nje, jamaa yeye alikuwa busy. Busy na mbaya, na ni biashara tu rahisi rahisi. Unatokea, unapigiwa simu, wewe na leo nataka tufike place fulani na lazima uonekane. Jamaa mwe anatokea 100 pap. Ai, mambo ilikuwa imechemuka kuchemuka my friend. Lakini my friend, kitu moja ilikuja kunibamba na hiyo story. After sababu alikuwa anataka pain ishe, alafu aende atoe do. Lakini tunaona huyu mtu anaweza tupigia kipindi hapa ikuwe meno imuume alafu atoke, hiyo story iende ishia hapo, aende akiendanga. Nani ajui Beka na kiburi yake? Lakini daktari hakuwa na haraka, alikuwa anasema, huyu hata nikimwachilia sasa hakuna pale anaweza enda, atazunguka atarudi hapa. Beka for the first time, yani alikuwa amefungiwa kwa kamba hivi, anazunguka hivi. Hapo ndio unasikianga mbuzi ukula kwa urefu wa kamba. Amefungwa hapa anakula tu hapa hivi. Jino inamuuma tu anazunguka hivi. Hakuna pale alikuwa anaenda. So akasema, akaambiwa, daktari akasema twende utoe do, ukuje upeane do. Ukishapeana pesa ndio mambo na meno, kitu yani hiyo uchungu yenye una feel itaisha. Guess what? Guess what? Guess what venye kulienda. I think tutafika hapo, but mambo inaendelea kuchemka. Mambo inaendelea kuchemka yo.